Tumekuona sehemu zingine umeenda mara 20, mara 30, lakini wewe unakuja kutuchekelea hapa na kutupatia fake promises. Mimi William Ruto nakwambia uache kudharau Wakamba, na sana sana uache kudharau Kalonzo. Huyu Kalonzo unadharau, siku moja utamsalimia kwa heshima.
Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yaani mnamdharau tu kwa sababu yeye ni mpole, yeye habishani na mtu, yeye hapendi kelele, mnasema mnamchukua tu hivi hivi. Wacha niwaambie, maini inakunyonga kwa sababu unafanya nini? Maini inakunyonga kwa sababu inafanya nini? The liver chokes because you despise it.
Ndiye alitudharau pale Kitui akasema uongo mingi sana, na tena akatukana Wakamba na akatukana Kalonzo. Huwezi sema ati Wakamba ni watu wa Pomwe na Vetwe. Mimi leo kwa sababu unajua hiyo neno wewe hukujua, uliambiwa na Mheshimiwa Kawaya akakwambia waambie Wakamba Pomwe na Vetwe na ije ati twinjangendu. Mimi nataka nikwambie maana ya Pomwe na Vetwe. Unataka nimwambie Ruto? Pomwe na Vetwe inamaanisha sisi Wakamba tumeamua wewe ni one term. Hiyo ndio maana ya hiyo.
Na tunaomba a section of Kenya Kwanza leaders, tafadhalini mkikuja Ukambani muheshimu jamii ya Wakamba. Sisi hatutaki matusi. Sisi kamwe hatutaki matusi, tunataka heshima. Na mulichukua nchi ambayo ilikuwa na amani, nchi ambayo ilikuwa imeungana, nchi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta kila mtu pamoja. Tafadhali, imebaki mwaka mmoja muende nyumbani. Msiache nchi wa Kenya wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe.
Please, Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wacha niwaambie kitu moja. Let us live by truth. Kuna kashida kidogo. Ukiangalia the tally of those who are now registering as voters iko chini across the whole country. Sijui ni watu wamechoka ama kuna nini, lakini nawaomba kwa heshima tuamke sisi wote tuende tuchukue voters card, because kama tunataka kujipanga vizuri 2027 we must up numbers. Si
Sisi Wakamba tunaogopa Mungu sana, na sisi si wafisadi, sisi si wezi, sisi si kama nyinyi mnaibia Wakenya mali ya Wakenya. Ndio tunasema tukisema sisi ni njangendu, sisi ndio tunafaa kuongoza hii nchi, kwa sababu nchi yetu imemalizwa na ufisadi na corruption. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye si mfisadi, yeye ni mtu ya amani, yeye ni mtu si wa corruption. Tunaona serikali yenu ya Kenya Kwanza ni ya corruption.